Sasa wale ningependa nisome hapa Muhammad anasema nini pia kwa hiyo maneno, kwa sababu yeye amesema nyinyi ndio umma mlio bora. Sasa hiyo umma iliyo bora ya Waislamu, kiongozi wao sasa anatuambia nini katika Sahih Muslim 1856?
Oya, oya,
Haya,
Sahih Muslim 1856.
oya.
Katika Sahih Muslim 1856 ningependa kuelewa 53, sorry. Inasema hivi: When an oath of allegiance has been taken for two caliphs, kill the one for whom the oath was taken later. Muhammad hapa anasema ni Kudri ndo ana report. Anasema huyu Muhammad mwenye amesema haya maneno katika Qurani. Tena anasema nyinyi ndio mabora mnakataza. Huyu saa katazi hapa. Hapa anasema mmoja akisema asubuhi yeye ni kiongozi, mwenye atachukua jioni akisema yeye ni kiongozi, wa pili auawe. Kama sasa sisi, kama for example hapa Kenya sio nchi ya Kiislamu, lakini tuliona miaka zilizopita kulikuwa na President Uhuru, then the following 2 weeks or 1 week mwingine akasema pia mimi ni president, na akachukua nini, lakini wakakuja wakakaa chini wakasikizana. Sasa hawa ni watu wa kawaida wanafanya mambo kama haya na wanaleta amani duniani.
Maji moto sio baridi ya moto.
Lakini sawa Waislamu na kiongozi wao anawaambia ya kuwa nyinyi ndio umma nzuri, lakini anawaambia mmoja akisema asubuhi yeye ni kiongozi,
Nimemtuma huyu sasa natuma mwingine, mimi namtuma huyu. Lakini yeye anasema leta.
Umemtuma mwingine
jioni mwenye atasema jioni huyo wa pili auawe.
Nilikuwa nataka kutuma mwingine, yeye angeniambia leta, mimi nitakuletea. Sio mzuri.
Tutamuelewaje? Basi hapa tusaidie.
huyu, nafikiria akianguka nazo,
hapo ako sahihi kabisa.
Anaweza?
Tena maneno alisema ndio ulimwengu unafuatilia
Hapana. Mtu anakuja kwanza lakini siku hiyo vipi nitamsaidia na vipi?
nakwambia anaweza anguka, anaweza sikilia hivi anguke nazo.
saizi. Wapi? Maana subiri kidogo.
Haya.
Eh.
Hauwezi ukawa kwamba wewe ni president. Leo angalia, kuna watu wanaitwa rebels. Unaona? Huyu anatawala na huyu anatawala, mwingine pia anatawala. Mwisho huje katokea conflict. Sasa ili kutoa ile conflict, kutoa conflict na kutoa fitna katika umma, ametokea mmoja yeye watu wakampa yani mkono. Kuna kitu inaitwa bai'a. Watu wakasema kwamba huyu ndio khalifa wetu, ndio utatutawala, na amekubalika.
Yule kijana nikamtuma maji ndio anaenda kuleta. Akasema nilimwambia mtu asikae hapa.
Huyo ndiye anaye kwamba anafuatwa.
Eh, hataki sababu mtasumbuana.
Ikiwa ametoa wewe na amekubalika, alafu mwingine akatokea akasema na mimi ni khalifa, wa pili wake auawe.
Unakumbuka ile siku ya vita?
Kwa nini? Kwa sababu huyu anataka kuja kuleta machafuko. Nchi yoyote haiwezi kuwa na viongozi wawili, haiwezekani. Hakuna mahali kuna viongozi wawili. Hata hapa maneno unayosema mwisho ilibidi baba arudi chini na akubali kwamba huyu ni rais. Alipojiapisha yeye alisema yeye ni rais wa the people, na nani Uhuru Kenyatta alikuwa ni rais of the Republic of Kenya, lakini baada ya handshake alikubali kurudi chini ndio mambo yaendelee. Kwa hiyo katika utaratibu nchi yoyote, tena ni baba tu alinusurika. Hata wakati wa Yesu, kulikuwa kuna Pilato. Nini kilichofanya kwamba Yesu aende asulubiwe? Walijua kwamba tukiweka viongozi wawili hapa italeta fitna. Ndio Mayahudi wakaenda kusema kwamba Yesu anajifanya mfalme wa Wayahudi, akatia fitna, na ndio unaona kwamba ikatokea ile tukio kwamba auawe. Nchi yoyote ambayo iko na president akatokea mwingine, hiyo ni treason, dunia mzima ni treason na haina mjadala. Tuko ubora, maana wewe utaambiwa kwamba you are the best. Best in what? Kila kitu iko best. Kwa mfano kwamba wewe best katika nini? Katika mbio. Mwingine atakuwa best, lakini best katika nini? Pengine katika hesabu. Mwingine ataambiwa ni best katika nini? Pengine katika somo la English. Mwingine ni best labda katika uzungumzaji. Kwa hiyo kila kitu iko na best yake. Kwa hiyo uzuri wetu na ubest wetu ambao Mungu ametuweka nini kushinda umma zingine ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya peke yake, full stop.
Mema kwa sababu basi basi.
Hapa Abu Huraira anasema hiyo verse, hiyo aya tumesoma.
This verse gani? Huwezi nisomea pale unasema hiyo verse.
Verse oh, you Muslims, the verse
Which verse?
Ala, kijana ameenda
Aya,
110, 3 110, Imran. You Muslim are the best of
ndio
Hebu Ali nisomee hiyo.
people ever raised.
Aha.
Si ndio hapa soma, ndio Sahih Bukhari 4557.
mimi nakwambia anaweza anguka na hizo maji,
Ndio hapa soma.
kuanguka ama
kuanguka.
Nafikiri ungemfundisha nini maana ya umma, umfundisha aya. Aya na yale unaleta ni mambo mawili tofauti.
You true Muslims are the best of people ever raised up for mankind. Means the best of people for the people, as you bring them with chains on their necks till they embrace Islam.
Wacha malize.
Imemalizia hapo. Huyu ni Abu Huraira ana narrate. Anasema ile aya yenye tumesoma pale juu, oh you Muslims are the best of mankind ever raised. Unless hapa kuna aya nyingine sio hiyo, mtatuambia. Huyu Abu Huraira alikuwa na Muhammad hapa. Na anasema hiyo aya wakipractice, walikuwa na practice hivi. Nataka explain hapo. Wanawaleta watu wakifuata Islamu katika na minyororo. Si ati nyinyi ni the best, hatukatai kulingana na aya.
Okay, nani kasema?
Abu Huraira wakiwa na Muhammad, huu ni disciple wa Muhammad.
Asante, asante. Asante, asante. Very good. Na Mungu naye akasema nini?
Katika aya,
Katika aya kuhusu mambo ya kuvuta watu.
katika kusimama ya kuvuta watu, katika aya Abu Huraira amenukuu, Mungu anasema huko juu ya kuwa Waislamu nyinyi ni umma bora ambao wanakataza mema na wanakataza mabaya.
Ndio. Ndio. Wanafanyaje? Asante. Una maana yake kwa sababu gani? Kwa sababu wanavuta watu kuwaleta katika nini?
Wanakataza mema na mabaya
Kwa kuwavuta watu kwa kuwaleta katika nini?
katika dini na
Nani kazungumza?
hiyo kuwaleta watu katika dini hiyo tumeongeza.
So wewe unasema wanawekwa cheni wakivuruta till they embrace Islam, maana yake nini?
Yeah, oh yeah, ni kweli. Yeah, wanavuta watu katika.
Nani kazungumza?
Huyu ni disciple wa Muhammad, Abu Huraira.
Ambaye anaitwa nani? Asante. Haya, na Mwenyezi Mungu akasema nini?
Kwa aya Mwenyezi Mungu amesema nyinyi ni Waislamu umma ulio bora.
Nini? Mpe huyo.
Aya, soma aya.
2:256. La ikraha fi dini qad tabayyana rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. 2:200 200 Qurani 2:256.
56.
Ndio.
La ikraha fi dini, hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Twende. Mpatie huyo. Na Mungu anasema hakuna kulazimisha mtu kuingia kwa nini?
Hakuna kulazimisha mtu. Mungu anasema katika Qurani hiyo aya, hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini.
Kuisha.
Kwisha.
Na ndiyo msimamo wetu.
Kidogo kwanza. Abbas, kuna 9 aya zingine huko mbele hujatolea. Pigeni na makafiri katika Qurani 9:153. Hizo ira tumaliza ni.
Waislamu takbir.
Unajua?
Ashaelewa sasa, anasema tuende aya nyingi. Twende hiyo.
Hiyo si nilikuwa tunasoma. Si nje ya Qurani, tunasoma ndani ya Qurani.
Twende hiyo. Unajua ndugu yangu, sikiliza. Unaona katika Qur'ani na hadithi kuna kitu unafaa uelewe. Ndani ya hadithi kuna nasikh na mansukh. Kuna hadithi ambazo zilitanguliwa na zikaja zikafutwa, ziko katika kisomo, na katika Qur'ani pia ziko. Na kuna hadithi ambazo zinakuja zinafutwa na aya za Qur'ani. Na moja katika hadithi ambayo inafutwa na aya za Qur'ani ni hii, kwa sababu kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea mbeleni, baadaye Mungu anaweka stop. Sasa watu washajua haki. Kwa sababu watu wamejua haki, usilazimishe yote kwa njia aina yote kuingia katika dini.
Oh.
Subiri, anasema qad tabayyana rushdu minal ghayyi, uongofu iko wazi sasa, kila mtu amejua, kila mtu anajua hii ni sawa na kila mtu anajua hii ni upotofu. Kwa hiyo usilazimishe. Mungu mpaka hapo sasa ameiweka stop. Sasa lete hizo aya zingine.
Aya 9 inamaanisha aya 9 nisomewa aya 9 ama nijisomee. Nisomea fungua 9:123.
Twende huko.
9:123.
Huyu, haya twende.
Ama hii ni contradiction, utatuambia.
Wasi hatuna tatizo. Hakuna kwa wewe, nenda unapokwenda unakokwenda. Mimi wala sina tatizo. Mimi sina tatizo.
Enyi mlioamini, piganeni na wale makafiri, piganeni na wale makafiri walio karibu yenu kwanza, kwani ndio wenye madhara na nyinyi zaidi, kwani ndio wenye madhara na nyinyi zaidi.
Sawa. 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 Sawa, twende. Subiri point. Sio mpigane nao mpaka waamini. Sio mpigane nao mpaka wasilimu. Hapana, that's not the point. Point ni kwamba pigana nao kwa sababu wana madhara zaidi. Hii aya imeteremka wakati gani? Aya imeteremka katika mwaka wa 9. Baada ya kitu inaitwa Fathu Maka. Mtume ameenda Maka, ametoa masanamu, ametoa kila kitu. Sasa wakati huo ni kutangaza Uislamu. Kuna maadui ambao wanajitokeza karibu na Waislamu na mbali na Waislamu. Katika kila kitu kuna pahali pa kuanzia. Kwa hiyo aya hii inaweka wazi kwamba pahali pa kuanzia kwanza ni mule adui ambaye yuko karibu na wewe, ndiyo ana madhara zaidi, si kwamba unampiga mpaka Silimu mpaka aingie katika dini. Hapana, unampiga kwa sababu ya kutoa madhara. Hai make sense katika vita. Hii aya inakuja katika vita peke yake. Hai make sense kwamba unapigana na adui hapa, yuko hapa, umezingirwa kila mahali, unawacha adui hapa, unakimbia kule Chachami kupambana na nyumba yako nyuma umewacha. Haingii katika akili. Kwa hiyo unaotangulia nao ni wale walio karibu na wewe kabla ya kwenda mbali. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wahai ikiteremka, Mtume hakuenda kwa watu wa nje. Mwenyezi Mungu alimwambia anza na jamaa zako, ukitoka kwa jamaa zako ndio enda nje. Kwa hiyo katika vita wakati huo ameamrishwa kwanza wasafishe area ya Maka na bara Arabu na wale maadui ambao kwamba walikuwa wanawazunguka. Ndio unaona kulikuwa kuna vita mengi katikati ya wale maadui ambao kwamba walikuwa wanawazunguka. Baada ya hapo ndio vita vikatoka sasa vikaenda mpaka Kadisia Roma wakati wa Saidina Umar. Wakati huo ukienda kule bara ya Arabu yote hakuna maadui, hakuna nani, wote washaingia katika Uislamu. Kwa hiyo hii aya maana yake ni kuonesha chanzo. Ukitaka kupigana na adui usiende mbali, pigana na yule alikuwa karibu yako. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo ana madhara zaidi. Mungu amesema ndiye ana madhara zaidi, si yule wa mbali. Baada ya hapo ndio sasa unaenda kwa mbali. 9:36 Qur'ani. Ukishamaliza na wakaribu, mambo iko na amani. Mfano ni area ya Isli, mnapigana na maadui, kuna wamama, kuna watoto, kuna wazee. Kwanza hapo unahakikisha kwamba iko salama, maadui wako hapo na wafyeka, ndio sasa unaenda kupambana kule Naivasha na Nakuru. Si unakimbia Naivasha, ukirudi Isli imeisha. Hiyo ni mpangilio gani? 9:36 Qur'ani.
Idadi ya miezi.
Ndio hiyo hiyo, haraka haraka pale chini.
Idadi ya miezi ya mwaka mmoja mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12 katika elimu ya Mwenyezi Mungu mwenyewe tangu siku alipoumba mbingu na ardhi.
Twende. Twende. Twende.
Katika hiyo imo minne iliyo mitakatifu kabisa, nayo ni Rajab, mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne.
Sawa. Ndio. Twende. Twende.
Kufanya hivi ndivyo dini iliyo sawa.
Kufanya hivi ndivyo dini ilivyo sawa sawa.
Basi msijidhulumu na nafsi zenu
Msidhulumu nafsi zenu.
kwa kufanya maasi katika miezi hiyo, na nyote piganeni,
Twende. Subiri sasa, sasa inakuja sasa. Baada ya kwamba mshamalizana na wale maadui walio karibu na nyinyi, sasa Allah analeta aya nyingine, na piganeni.
na nyote piganeni na washirikina kama wao wote wanavyopigana nanyi.
Unaona, wapige wote kama vile nao wote wanawapigeni.
Washiriki.
Mwanzo kwanza na wakaribu yenu, mkishamalizana nao halafu sasa wote sasa wale waliobekea kule nje, usiwache hata mmoja, pigana nao kama sharti, kama vile wanavyowapigeni. Kwa hiyo hii ni katika sharti za vita, sio kwamba unalazimisha mtu kuingia katika dini.